Waheshimiwa wabunge, kuna jambo lingine lilijitokeza jana wakati wa kupiga kura. Humu bungeni wako wabunge watatu nafikiri. Wabunge watatu jina lao la kwanza wanaitwa Asia. Sasa kuna Asia kutoka vyama vya upinzani na kuna Asia kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa inavyoonekana, chombo cha habari kimojawapo TBC waliposikia Asia, na huwa tunaita majina yote matatu, lakini ilikuwaje sijui wamesikia Asia, na naona pengine katika Asia walioko humu ndani Asia maarufu labda ni huyu Asia anayetoka Manyara ambaye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, Asia Halamga. Sasa wakati wa kutoa orodha ya waheshimiwa wabunge ambao walipiga kura ya kutokuamua, hawa TBC wakaandika kwamba Asia Halamga amepiga kura ya kutokuamua, jambo ambalo limemletea usumbufu mheshimiwa mbunge. Kuna Asia watatu hapa. Kuna Asia Abdul Karim Halamga ambaye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kuna Asia Mwadini Mohamed, mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kuna Asia Sharif Omar, huyu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi pia. Sasa Asia hawa wawili walipiga kura ya ndio kwa budget, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, lakini pia Mheshimiwa Asia Sharif Omar aliyepiga kura ya kutokuamua ni Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed. Sasa ndugu zetu wa TBC walipoandika wakasema Asia Halamga badala ya huyu Asia Mohamed Mwadini. Hili limemletea usumbufu Mheshimiwa mbunge kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimetoa ufafanuzi, lakini kwa sababu ni chombo cha habari kilichokuwa kimeandika, ili Mheshimiwa mbunge akae kwa amani. TBC tafadhali mumuombe radhi mbunge kwa sababu linamsumbua jambo hili kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge, kwa namna ile ile ambayo taarifa hii ilichapwa kwamba Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga amepiga kura ya kutokuwa na maamuzi, njia hiyo hiyo iliyotumika itumike kuomba radhi ili mbunge akae salama. Waheshimiwa wabunge, baada ya ufafanuzi huo tunaendelea na ratiba yetu. Msiwe na wasiwasi, hawana haja ya kupewa siku ngapi kwa sababu Mheshimiwa waziri wao yuko hapa ndani na naamini amesikia, kwa hivyo tutaliona tangazo. Naamini nikiwa hapa mbele tayari watakuwa wameshafanya hilo ambalo wameambiwa wafanye. Waheshimiwa wabunge, sasa tunaendelea. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024, yaani the Finance Bill 2024, kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, mswada huu unasomwa kwa mara ya pili, na kwa hivyo nitumie fursa hii sasa kumwita Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.